Kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaomba tukusikie, amen. Kwa ajili ya kujiandaa na sikukuu yetu ya mavuno, nimechagua neno tofauti na lililoko ndani ya kalenda. Nitatumia neno kutoka kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4. Nitasoma kuanzia mstari ule wa kwanza hata mstari ule wa 8. Kwa sababu ya maandalizi ya sikukuu yetu iliyo mbele yetu ya mavuno, nimechagua neno tofauti na lile lililoko ndani ya kalenda. Ninasoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 8. Nitakapofika mstari wa 5 nitaomba tushirikiane kusoma ule mstari wa 5 na tutasoma sote kwa pamoja. Kwa hiyo tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4, nitakapofika mstari wa 5 nitaomba tusome pamoja. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Mstari wa pili, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Mstari wa 3, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Mstari wa 4, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Mstari wa 5, tusome sote. Naendelea mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea malangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Tuketi. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu aliyetulinda wiki nzima hii na hatimaye ametupa tena neema ya kukutana katika ibada hii. Nami namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuwa mbele yenu. Nishukuru uongozi wa usharika huu, chaplain wa kanisa kuu, baba askofu ambao walisema kwamba niwe pamoja nanyi katika Jumapili hii ya leo. Na mimi nimeshukuru, nimepokelewa vizuri na mtumishi wa Mungu Parishweka ambaye tuko naye madhabahuni. Niseme Mungu awabariki. Niwashukuru baraza la wazee kwa heshima hii katika kipindi hiki cha kujiandaa na sikukuu ya mavuno, kuwa mimi niwe sehemu ya wasemaji wa maandalizi ya sikukuu ya mavuno yatakayofanyika tarehe 27 ya mwezi huu wa 10, Jumapili mbili zinazotokea leo tutakapokutana kwa ajili ya jambo hili kubwa. Niwashukuru sana washirika wa Azania Front kwa kazi kubwa ambayo Mungu anaendelea kuifanya kwa ajili yenu na kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani. Mbele yenu ni mchungaji kiongozi wa usharika wa Kinondoni, ni mchungaji Mwipile Ismail, niko pale usharika wa Kinondoni, na mara zote nimekuwa nikiwaambia ukiwa mchungaji wa Kinondoni ndio lango la nchi, yaani nchi hii lango lake liko Kinondoni. Kwa hiyo ukiwa Kinondoni unakuwa ni mchungaji wa nchi. Sasa mimi ni mchungaji wa Kinondoni. Na kwa nini hakuna rais aliyekaa nje ya wilaya ya Kinondoni? Na mimi ndiye mchungaji wa usharika wa Kinondoni. Kwa hiyo nimekuja kwa wananchi wangu ili nije kuwahubiria mavuno. Kwa hiyo mchungaji wenu amekuja. Hii nchi bila Kinondoni ni kama haipo. Watu wote ambao Mungu aliwapa neema wamekaa Kinondoni, na mimi ndio mchungaji wao Kinondoni kwa miaka 10 sasa. Mimi ndio mchungaji wa nchi hii. Kwa hiyo leo nimekuja kuwaona wananchi wangu wa Azania katika ibada hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naleta salamu pia kutoka wazee wangu wachache. Jana nilimwaga katibu wetu wa baraza kwamba nitakuwa hapa, na mimi huwaga stoki usharikani Kinondoni, ninabakiaga pale, nalinda heshima ya usharika kwa huwaga stoki. Sasa hii baba askofu alikuja kuning'oa Jumapili iliyopita, yeye alikuja pale usharikani kwetu akasema Jumapili ijayo uje Azania. Sasa akisema baba askofu utabishana. Kwa hiyo nimekubali kwa sababu ya wito wa mzee, ameniambia kwamba nije hapa. Kwa hiyo kama hapa ikitokea nimefanya jambo lolote, mkimwona baba askofu mwambie ni yule mliyemleta ndio tatizo baba askofu. Kwa hiyo hilo ninasema awali. Mimi ni baba mwenye familia ya watoto watatu. Mtoto wetu wa kwanza na miaka 27, mtoto wetu wa pili ana miaka 25, na mtoto wetu wa tatu ana miaka 22. Kwa hiyo hapa sikusimama kijana, nimesimama mtu mwenye heshima zangu, mwenye umri uliosogea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mkimpelekea baba Na sasa hivi naomba tuingie kwenye neno. Bwana asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, Biblia ukisoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo inaelezea aina tatu za mavuno. Aina ya kwanza ya mavuno inafananishwa na sikukuu ya Pentekoste. Mavuno haya ni mavuno ya watu kuvunwa kutoka dhambini kuja katika utakatifu. Haya huitwa mavuno. Mavuno haya huambatana na umishionari. Mavuno haya huambatana na mikutano ya kiroho. Mavuno haya huambatana na semina. Haya mavuno maana yake unamvuna au inavunwa roho ya mtu kutoka dhambini kuingia katika uzima wa milele ingawa yuko duniani. Sasa haya mavuno mara nyingi ni mavuno ambayo huwa yanaambatana na matangazo, mikutano na semina, na wakati mwingine huambatana na umishionari. Watu wanatoka eneo fulani wanakwenda eneo fulani kwenda kuwahubiria watu. Lengo ni kuwavuna watu. Hata mimi pia asubuhi sikusema mimi ni mavuno. Sikuzaliwa katika kanisa, sikukulia katika kanisa, lakini wapo watu wema walionihubiria, nikatoka kule nilikokuwa, nikavunwa, nikahamia upande wa Kristo. Kwa hiyo mimi pia ni mavuno. Mavuno haya huwa hatuyazungumzii sana kanisani. Kuna aina ya pili ya mavuno, mavuno ya mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia, Biblia inasema ya kwamba nayo pia ni mavuno. Na sisi Walutheri huwa tuna wimbo wetu wakati wa Pasaka, wimbo nambari 110. Wakati wa Pasaka huwa tunawimba wimbo huo, na lile fungu la tatu huwa linazungumzia sehemu hiyo. Naomba kama mtajali pia kinanda tuongoze lile fungu la tatu, tutalimba hilo. Kristo afufuka kwanza, na wengi baadaye, atakapokuja tena watatokea naye. Mavuno yatakuwako mwisho wa ulimwengu, watafika furahani wote watakatifu. Sisi Walutheri tunaamini kuna ufufuo na tunaamini kuna maisha baada ya maisha haya. Hapa duniani tunaamini sisi tuwapitaji, na baada ya kupita hapa duniani kuna wakati tutakwenda kupumzika kwa Baba yetu mbinguni. Haya yanaitwa mavuno, mavuno ya mwisho ulimwengu. Ulimwengu utavunwa na Kristo atatoa haki kwa kila mtu. Hii ni aina ya pili ya mavuno. Aina ya tatu ya mavuno ndiyo ambayo imenileta hapa, ni aina ya mazao au yatokanayo na ardhi. Kila jambo litokanalo na ardhi, kila jambo litokanalo na mazao. Hii ni pamoja na rasilimali tulizonazo. Hizi zinapotolewa kuwa sadaka zinaitwa mavuno. Na haya ndio mavuno ambayo kanisa hutumia nguvu kuyazungumzia. Ni majuma matatu hata manne na mahali pengine zaidi ya hapo kuyazungumzia mavuno haya. Kwa nini mavuno haya huzungumzwa? Chanzo cha mavuno haya tunayosoma katika Biblia, haya maandiko niliyosoma. Adamu ndo alikuwa mtu wa kwanza kuumbwa kwa mujibu wa Biblia. Alipoumbwa Adamu akaumbwa na Hawa. Hawa ni watu wa kwanza kuumbwa. Mwanadamu wa kwanza aliyezaliwa na mwanamke aliitwa jina lake Kaini. Huyu ni binadamu wa kwanza kwa mujibu wa Biblia. Baadaye akazaliwa ndugu yake akaitwa Abel. Abel na Kaini walikwenda kwenye sikukuu ya mavuno kwa mujibu wa Biblia. Walikwenda kwenye sikukuu ya mavuno kwa mujibu wa kipengele tulichokisoma. Wote wawili walienda kutoa sadaka, na wote wawili walifika madhabahuni na sadaka yao. Na wakati wa kutoa sadaka, sadaka ya Kaini mzaliwa wa kwanza, mwanadamu wa kwanza, haikukubaliwa. Sadaka ya Abeli ikakubaliwa. Abeli alipokuwa anatoa sadaka, alitoa sehemu za thamani. Sio tu sehemu za thamani, alitoa vilivyomo ndani ya moyo wake, kuona Mungu ni sehemu ya maisha yake. Kaini alitoa tu kwa sababu ametoa. Na Kaini alipotoa, wakati Mungu alipotazama zile sadaka, akaikubali sadaka ya Abeli. Sadaka ya Kaini hakuikubali. Kumbe kuna sadaka ambazo Mungu hazikubali, kuna sadaka ambazo Mungu anazikubali. Na hawa walikwenda kwenye mavuno. Kwa misingi hiyo, Kaini alimwinukia Abeli ndugu yake akamuua. Kwa hiyo kifo cha kwanza cha mwanadamu kilitokana na mavuno. Ndio maana labda kanisa tunasimama leo kuyazungumzia mavuno kwamba ni kufa na kupona. Na kwa sababu hiyo tunazungumzia kufa na kupona, maana yake mavuno ni kuonyesha ni namna gani namcha Mungu. Mavuno ni kuonyesha ni namna gani moyo wangu ninautegemea Mungu.
Alipofika miaka 100, mke wake Sarai akapata mtoto. Alipata